Mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, tukinyamazisha kila nguvu za giza, kila madhabahu na kila falume. Baba, tunaomba neema yako itawale. Sema na sisi, zungumza na sisi, fungua mioyo yetu, fungua masikio yetu, kile ambacho umekusudia kufanya juu ya maisha yetu ukafanye kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako na nguvu zako zikatembee na sisi katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kila madhabahu, kila miungu, kila roho inayotenda kazi kinyume na kusudi lako. Baba, tunaomba neema yako iwe juu ya maisha yetu kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mengi. Ambacho kinaweza tujifunza, tambua nguvu ya mahusiano, nguvu ya mahusiano, nguvu ya mahusiano kati ya mtu na Mungu, ama utaandika nguvu ya mahusiano kati yako na Mungu. Nguvu ya mahusiano, ukiandika kati ya mtu na Mungu ni sawa, na ukiandika kati yako na Mungu pia ni sawa. Nguvu ya mahusiano kati yako na Mungu au kati ya mtu na Mungu. Sema tena amen. Nguvu ya nini nimesema? Nataka nisikie mkisema ni nguvu ya nini? Kati ya nani? Kati ya nani? Ya mtu na Mungu. Kati ya mtu na Mungu, nguvu ya mahusiano. Nikizungumza kwa habari ya nguvu ya mahusiano, ni lazima uelewe kuna mahusiano ya aina nyingi. Kuna mahusiano ya aina nyingi. Kuna mahusiano ya aina gani kanisa? Ya aina nyingi. Kuna mahusiano ya kifamilia, hayo ni mahusiano. Kuna mahusiano kati ya mtu na mtu. Kuna mahusiano kati ya mtu na jamii ambayo imemzunguka. Kuna mahusiano kati ya mtu na shetani. Kwa hiyo mahusiano yapo ya aina nyingi, lakini mimi mahusiano ambayo nitabezi nayo siku ya leo ni mahusiano kati yako na Mungu. Tunazungumza kwa habari ya mahusiano kati yako na nani? Na nani? Kusikia ukisema kati yako na nani? Ya, tunataka tuzungumze habari ya mahusiano kati yako na Mungu. Na nimekwambia mahusiano yako ya aina nyingi sana, lakini mahusiano ambayo tutayazungumzia leo ni mahusiano kati yako na Mungu. Na mahusiano kati yako na Mungu, katika vitu ambavyo vinawasumbua watu, vinawatesa watu, vinasababisha watu wakose usingizi, vinasababisha watu wasilale, vinaumiza maisha ya watu, ni mahusiano. Sema tena amen. Sema tena amen. Katika vitu vinavyowasumbua watu leo, vinavyowaumiza watu, vinavyosababisha watu wasilale, vinavyosababisha watu wakati mwingine waachane na Mungu ni mahusiano. Leo ni mahusiano. Lakini katika vitu ambavyo Mungu anaviheshimu ni mahusiano. Sema amen. Mungu anaheshimu mahusiano ya namna gani? Mahusiano kati ya mtu. Madhaifu hayaonekani, au yale madhaifu Mungu hayatazami, wala Mungu hayaangalii, wala Mungu hayafuatilii. Mungu anachokifuatilia pale ni yale mahusiano kati yako na yeye. Sema amen. Madhaifu yako. Yaani wakati watu wanasema mabaya, Mungu yeye anaona wewe ni mtu wa maana sana. Mungu anaona wewe ni mtu unastahili sana. Mungu anaona wewe ni mtu unastahili kuinuliwa sana. Wakati watu wanatazama madhaifu, upendo wa Kristo unafunika madhaifu yetu. Sema amen. Ndani ya mahusiano kati yako na Mungu kuna kitu kinaitwa upendo. Kuna kitu kinaitwa nini? Upendo. Yes, upendo ndio unaimarisha mahusiano ya Mungu na mtu. Kwa hiyo itajalisha ni watu wangapi kwenye familia wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaabudu miungu. Wewe tengeneza mahusiano yako na Mungu. Mahusiano na Mungu yanasababisha safari ya maisha iendelee. Safari.
Ya kiroho iendelee. Kuna mtu aliua, sitaweza kufanikiwa. Kwa sababu kwenye familia yetu kuna mtu ni mshirikina, mimi sitaweza kufanikiwa. Yako na yeye Mungu anayeheshimu sana. Kwa hiyo kuna nguvu katika mahusiano yako na Mungu. Sema amen. Kwa nini nasema kuna nguvu kati ya mahusiano yako na Mungu? Sikiliza. Nikasema mahusiano yako na Mungu yamebeba kitu kinaitwa upendo. Upendo ndio unaoimarisha mahusiano yako na Mungu. Upendo ndio unaosababisha yale madhaifu ulionayo mbele za Mungu yasionekane kwa sababu ya ule upendo. Kwa hiyo ule upendo unafunika yale madhaifu. Kwa hiyo nguvu ya mahusiano imebeba kitu kinaitwa upendo. Kwa hiyo hata kama kuna jambo gani liliwahi kutokea kwenye maisha yako, upendo unafunika yale madhaifu. Kwa hiyo Mungu anachokitazama kwako ni ile nguvu ya mahusiano, ni mahusiano yako kati yako na yeye. Kwa hiyo isifike mahali ukasema kwa sababu ya hii dhambi niliyoifanya sitaweza kufanikiwa tena. Nguvu ya mahusiano ndio iliyosababisha Yesu akaacha mbingu, akaacha enzi na mamlaka, akaenda msalabani. Sema amen. Kwa ajili yako. Angeyatazama madhaifu yako yasingempeleka msalabani. Kwa hiyo Yesu akutazama udhaifu ambao ulionao wewe, hakutazama dhambi ya ukoo wa kwenu, hakutazama dhambi uliowahi kufanya. Kwa sababu ya nguvu ya mahusiano, maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kwa hiyo nguvu ya mahusiano inaturejesha kwenye nafasi zetu tena, inaturejesha kwenye upendo wa Kristo tena, inaturejesha tuweze kupata kibali tena mbele za Mungu. Sema amen. Kinachosababisha turudi kwenye nafasi zetu tena ni nini? Nguvu ya mahusiano. Kwa hiyo nguvu ya mahusiano ndio iliyosababisha Yesu akaacha enzi yote, Yesu akaacha mamlaka yote, Yesu akaacha kila kitu na akaenda msalabani kwa ajili yetu. Kinachoonekana pale ni nini? Nguvu ya mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Sema amen. Sema amen. Haijalishi kiliwahi kutokea nini, haijalishi ni dhambi ya namna gani iliwahi kufanyika kwenye familia ya kwenu ama kwenye maisha ya kwenu. Anachokitazama Mungu sio ile dhambi uliyoifanya, anatazama pamoja na dhambi ipo, pamoja na kwenu kuna mtu aliua, pamoja na kwenu kuna mtu alifanya jambo hili, lakini mahusiano yangu na huyu jamaa yako sawasawa? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Pamoja na dhambi zilizowahi kufanyika kwenye ukoo wa kwenu. Hakuna mtu ambaye hakuwahi kutenda dhambi. Kila mtu ana dhambi ambayo aliwahi kuifanya. Kwa hiyo usihukumiwe na ile dhambi ambayo uliwahi kuifanya, iliwahi kufanywa. Wewe tazama nguvu ya mahusiano yako na Mungu ikoje. Sema amen. Nguvu ya mahusiano yako na Mungu inafunika kila udhaifu ambao tuko nao kwenye maisha. Sema amen. Ndio maana Mungu alipotazama kutoa mwenyewe, alizichukua dhambi zetu wapi? Wapi?
Msalabani.
Juu ya mti, tukiwa wafu kwa ajili ya mambo ya nini? Ili tuwe hai kwa ajili ya mambo ya nini? Na maandiko sema kwa kupigwa kwake sisi tulifanyaje? Nguvu ya mahusiano. Kwa hiyo anachokitazama Mungu ndio hichi. Ndio maana nimekufafanulia vizuri na nikasema kinachotesa watu kwenye hii dunia leo ni mahusiano. Kuna mtu halali kwa sababu ya mahusiano. Kuna mtu ameshindwa kuomba. Kuna mtu haendi kanisani tena. Kuna mtu kazi za ofisini haziendi vizuri kwa sababu ya nguvu ya mahusiano. Sema amen. Ni vitu ambavyo vinasumbua watu, lakini katika vitu ambavyo Mungu anaheshimu ni mahusiano. Sema amina. Ndio maana tutamuona mtu mmoja anaitwa Daudi na mtu mmoja anaitwa Sauli.
Sauli alifanya dhambi ambayo inastahili yeye Mungu amkatae, lakini Daudi amefanya dhambi. Lakini kwa nini Mungu amkatai Daudi? Mahusiano. Usihukumu watu kwa kuwatazama kwa macho hivi. Huwezi kujua yule mtu anachokifanya ni kweli ni makosa, lakini ana mahusiano gani na Mungu? Kinachofanya miujiza iendelee kutendeka au mtumishi wa Mungu akasimama mambo yakatokea, si na kuna makosa aliwahi kufanya, sio kwamba eti kwamba Mungu anamtumiaje huyo mtu na alishawahi kukosea. Mungu atazami makosa. Mungu hayupo kwa ajili ya kutazama makosa yako ama makosa ya watumishi wake. Mungu anachokitazama, pamoja na haya makosa ameyafanya, lakini mahusiano kati yako na Mungu yamekaa kwa namna gani? Yapoje? Sema amen.
Amen.
Hata kama kuna dhambi, hakuna mtu ambaye hafanyi dhambi. Biblia inasema hivi, azaniaye kuwa amesimama angalia sifanyaje? Maana yake kuna kuanguka. Na nikisema kuna kuanguka, sio lazima mtu aanguke tu kwenye uzinzi, sio lazima. Kuanguka kuko kwa maeneo mengi. Unaweza ukaanguka hata kwenye ulevi, unaweza ukaenda kwa mganga wa kienyeji ukawa umeanguka, unaweza ukatambika, ukatoa kafara ukawa umeanguka. Kuanguka kuko kwa namna nyingi. Na kuanguka kunaweza kukakusababishia mahusiano yako na Mungu yakaharibika. Lakini toba inatengeneza ama inarejesha mahusiano yako na Mungu yaendelee kukaa sawa sawa. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilisababisha tupate kibali tena mbele za Mungu na mahusiano kati yetu na Mungu yakaendelea kukaa sawa sawa, kwa sababu ile dhambi iliyofanyika pale kwenye bustani ya Edeni ikaharibu yale mahusiano ya Mungu na mtu. Sema amen. Kwa hiyo Yesu alikuja kurejesha ama kuyatengeneza tena yale mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo dhambi ambayo iliwahi kufanyika ama ipo isikuhukumu ama mtu asikuhukumu kwa sababu amejua kwenye familia ya huyu ya kina huyu mama tayari kuna mtu aliwahi kuua, hawataweza kufanikiwa. Sikiliza nikwambie, pamoja na kuna mtu aliua kwenye hiyo familia, lakini mahusiano ya kwenu na Mungu yamekaa kwa namna gani? Mahusiano yako na Mungu, Mungu atazame kilichowahi kufanyika. Anatazama pamoja na hii dhambi, lakini mahusiano kati yangu na yeye yakoje? Sema amen. Sema tena amen. Inawezekana unahukumiwa kwa sababu ya dhambi. Inawezekana dhambi uliyoifanya inakuhukumu. Inawezekana ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji na umeokoka. Inawezekana umetambika vile vile na umeokoka. Inawezekana ulishawahi kutoa kafara na umeokoka. Inawezekana kuna mambo umewahi kufanya ya kutisha pamoja na uko kwenye wokovu, lakini kuna vitu uliwahi kufanya. Sikiliza, Sauli yule wa Agano Jipya aliwahi kuua watu wengi sana. Aliwahi kuliharibu kanisa la Mungu. Kwa hiyo mahusiano kati ya Mungu vile vile na Sauli vile vile hayakuwa mazuri, kwa sababu Sauli alitesa kanisa, Sauli aliburuta watu wakaua, Sauli alifanya matukio mabaya sana. Lakini Biblia inasema pamoja Sauli alikuwa hahitaji mahusiano na Mungu, lakini Mungu alikuwa anahitaji mahusiano na Sauli, akawa anaendelea tu kumfuatilia. Biblia inasema wakati Sauli anakwenda ili akamilishe yale matukio aliyokusudia juu ya lile taifa, Biblia inasema akakutana na Yesu. Kwa hiyo tunaona alikuwa hahitaji mahusiano na huyo Mungu, lakini Mungu alikuwa anataka mahusiano na huyu jamaa, pamoja na uovu aliokuwa nao, pamoja na matendo aliyokuwa nayo, pamoja na vitu alivyovifanya. Dhambi uliyoifanya isiyahukumu maisha yako. Inawezekana dhambi uliyoifanya hauhitaji mahusiano na Mungu tena, lakini nataka nikukumbushe, pamoja wewe hauhitaji mahusiano na Mungu, Mungu anahitaji mahusiano na wewe. Sema amen. Pamoja na madhaifu yako, pamoja na mapungufu yako, pamoja watu wamesema mambo mengi, pamoja watu wanakusema vibaya, lakini Mungu anahitaji mahusiano na wewe. Sema amen. Watu ambao Mungu aliwatumia kwenye Biblia kuwafuatilia, Hawakuwa watu wazuri, hawakuwa watu inawezekana wewe hata hujawahi kufanya dhambi. Watu ambao Mungu aliwatumia hawakuwa watu wazuri. Nani aliwahi kuua hapa? Nyoosha mkono. Yaani aliyewahi kuua mtu, aliyewahi kuua mtu kabisa, mtu akafa, sio kwa ushirikina, yani akaua mtu akafa, akampiga mtu akamuua akafa. Nyosha. Uliwahi kuua? Musa amewahi kuua, alafu akakimbia Misri, kaua mtu kabisa. Ameua nini? Lakini Mungu akawa pamoja na Musa. Biblia inasema Mungu akampa kibali. Sasa Mungu anampaje kibali mtu ambaye aliwahi kuua? Sauli wa kwenye Agano Jipya, Sauli amewahi kuua, amewahi kufanya matukio, lakini Mungu anachokitazama, Mungu akikutaka wewe leo, Mungu akitaka kukutumia wewe leo, hatazami ni nini kiliwahi kufanyika huko nyuma, hatazami historia ya maisha yako. Ndio maana kuna watumishi leo anaweza akatoa historia yake, anasema mimi niliwahi kuwa jambazi, mimi niliwahi kuua watu wengi, mimi niliwahi kuwa hivi, lakini Bwana aliniokoa. Sema amen. Na kama Mungu amemuokoa, hawezi kuua tena, hawezi kumkuta amekuwa jambazi tena, hawezi kumkuta amefanya matukio tena. Kwa hiyo mahusiano, nguvu ya mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu ndiyo inayosababisha tuendelee kusonga mbele na tuendelee kusimama kwenye nafasi zetu. Sema amen. Sema tena amen. Naomba unisomee kitabu fulani nikuonyeshe ka kitu pale. Kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 12. Biblia inasemaje hapa? Mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Ehe.
Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi.
Samueli wa pili 12 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Ndiyo.
Ehe.
Ndipo Bwana akamtuma Nathani
Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi.
aende kwa Daudi.
Sikiliza hii kitu vizuri, itakusaidia. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi.
Naye akamwendea.
Naye Nathani akamwendea Daudi.
Akamwambia.
Akamwambia, palikuwa na watu wawili Katika mji mmoja.
palikuwa na watu wawili katika mji mmoja.
Sikiliza nikwambie, kumbuka Nathani alikuwa ni nabii, Daudi alikuwa ni mfalme. Lakini Mungu anamtuma Nathani kwa Daudi, na Daudi alikuwa ni mfalme. Na Nathani kuna mfano anampa Daudi, anamwambiaje?
Mmoja wao alikuwa tajiri.
Ehe, Kulikuwa kuna watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili Alikuwa maskini.
wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi, naye akakua,
Yule tajiri alikuwa na kondoo akamlea, naye yule mwanakondoo akakua pamoja naye, pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake, na kukunywa kikombe chake, na kulala kifuani mwake,
pamoja naye, pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake, na kukinywa kikombe chake, na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti, Hata msafiri mmoja
akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye tajiri akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe, ili kumwandalia yule mgeni aliyemfikia.
akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake ili kumwandalia yule msafiri, Bali alimnyang'anya yule maskini
Bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, Akamwandalia yule mgeni aliyemfikiria.
mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu. Ndipo hasira ya Daudi
Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyu aliyetenda jambo hili, hakika yake Anastahili kuuawa.
ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili, hakika yake astahili kufa. Naye Amen.
Sema tena amen. Mbona Daudi akati anaelezewa ile story akasema huyu mtu kama ni tajiri na akamnyang'anya yule masikini yule mwanakondoo, akamchinjia yule mgeni aliyemfikiria, na masikini alikuwa hana chochote. Daudi akapata hasira akasema huyu mtu inabidi unionyeshe anastahili kuuawa. Nini kinachoendelea hapo chini? Nathani akamwambiaje?
Naye atamrudishia yule mwanakondoo
Naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili, kwa sababu Hakuwa na huruma.
mara nne, kwa sababu ametenda neno hili, kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe
Basi Nathani akamwambia Daudi, Wewe ndiwe mtu huyo, yaani huyo mtu unayemzungumza hapa ni wewe.
Bwana Mungu.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen kanisa.
Amen.
Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni wewe. Tunachokiangalia ni nini hapa? Nguvu ya mahusiano. Endelea tena kwa chini.
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta. Endelea. Uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda, na kama hayo yalikuwa machache, ningekuongezea mambo kadha wa kadha.
na Yuda, na kama hayo yangelikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana
Kwa nini umelidharau neno la Bwana kufanya yaliyo mabaya machoni pake?
kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkwewe au awe mke wako, nawe umemuua huyo umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni.
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe ukamchukua mke wake akawa mke wako, nawe ukamuua nani? Umemuua mume wake kwa upanga wa wana wa Amoni.
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako,
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau.
kwa sababu umenidharau ukamtoa mkeo Uria Mhiti kuwa mke wako.
Ukamtoa mkewe Uria Mhiti akawa mke wako.
Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako,
Bwana anasema hivi, angalia, nitapeleka uovu kwenye nyumba yako, nami nitachukua wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili.
nami nitatoa wake zako mbele ya macho yako kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote
Maana wewe ulilifanya hili jambo kwa siri sana, lakini mimi nitalifanya jambo hili mbele ya macho ya watu na mbele ya jua.
na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi.
Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana nini?
Dhambi.
Nataka niulize, Daudi alifanya dhambi au hajafanya?
Amefanya.
Daudi alifanya dhambi au hajafanya?
Amefanya.
Kamchukua mke wa Uria, alafu akampeleka Uria vitani. Uria akapigwa mkuki akauawa. Alipouawa, yeye akachukua yule mke wa Uria. Sasa Daudi ametenda dhambi, lakini wakati anaelekezwa na nabii, anaambiwa, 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 akafika mahali Daudi anasema nimemtendea Bwana Mungu wangu nini? Dhambi. Akaonyesha moyo wa unyenyekevu. Ameitenda dhambi, lakini Daudi akaonyesha moyo wa unyenyekevu, moyo wa toba, moyo wa kutaka kusamehewa. Daudi akauonyesha mbele ya nabii, akaonyesha ule moyo mbele za Mungu, akasema nimemfanyia Bwana Mungu wangu dhambi. Nini kinatokea hapo chini?
Nathani akamwambia Daudi,
Nathani akamwambia Daudi, na Bwana naye ameifunika.
Bwana naye ameiondoa dhambi yako.
Nimemfanyia Bwana Mungu nini?
Dhambi.
Dhambi. Lakini huyo huyo Bwana uliyemfanyia dhambi anasema hivi mbele ya nabii, na Bwana ameifunika ile dhambi yako. Kwa hiyo nguvu ya mahusiano inafunika madhaifu yetu.
Amen.
Haijalishi ulifanya dhambi ya namna gani, nguvu ya mahusiano, Mungu anachokitazama si maneno ya mtu. Mungu anachokitazama sio nafasi ulionayo, wala sio cheo ulichonacho. Mungu hana haja na cheo chako. Inawezekana wewe ni mzee wa kanisa, inawezekana wewe ni shemasi, inawezekana wewe ni katibu, inawezekana wewe ni mwinjilisti, inawezekana wewe ni nani. Cheo ulichonacho kanisani Mungu hana haja nacho. Mungu anachokihitaji kwenye maisha yako ni mahusiano yako kati yako wewe na Mungu aliyekupa hiyo nafasi. Sema amen. Mungu atazami cheo ulicho nacho. Cheo chako kitabakia. Sema amen. Sema tena amen. Hata Sauli alipofanya dhambi alibaki na cheo chake cha ufalme, Mungu hakumnyang'anya. Sema amina. Ila Mungu kwa sababu aliona huyu jamaa ameharibu mahusiano, akaachwa na kile cheo cha ufalme, lakini aliondolewa kwenye ile nafasi.
Aliendelea kubaki ofisini, akajiona yeye ni mfalme, lakini ile nafasi katika ulimwengu wa roho, lile vazi ambalo lilikuwa linamtambulisha yeye kama mfalme, yeye kama mtu fulani, lile vazi akaondolewa, akapewa mtu mwingine. Kwa hiyo dhambi inaharibu mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu, lakini toba inarejesha ama inatengeneza mahusiano kati yako na Mungu. Sema amen. Ndio maana Daudi wakati anaelezwa dhambi yake anakiri kabisa, nimefanya dhambi, lakini nabii anamwambia pamoja na dhambi uliyoifanya, lakini Bwana ameiondoa, yani ameifanya. Alafu anaposema anapokiri kwamba ni kweli nimekosea, anamwambia Mungu amekusamehe. Lakini Sauli alikosea, na anapokutana na Samueli, Samueli anamwambia, anapokutana na Samueli anamwambia Samueli, ubarikiwe na Bwana mtumishi wa Mungu, ile kazi ulionipa nimekwisha kumaliza. Sauli anaulizwa na Samueli, sasa hichi kilio cha ng'ombe ninachokisikia kwenye masikio yangu na kondoo ninaowasikia? Akasema usiogope kwa ajili ya kilio cha ng'ombe wala hawa kondoo, nimewaleta madhabahuni, nimewaleta kama sadaka. Samueli anasikitika sana, anamwambia mbona basi hukutii sauti ya Bwana? Anamwambia nimetii. Kile ni kiburi. Bwana akamkataa kwa sababu hakutii. Lakini angalia dhambi aliyoifanya Daudi. Sauli hakufanya kitu ambacho kinaogopesha sana, lakini Daudi alifanya tukio la kutisha sana, na lile tukio Mungu akulitazama. Mungu akajua pamoja na hii dhambi, lakini moyo wa Daudi umekaaje? Moyo wa Daudi ukoje? Moyo wa Daudi ni wa toba. Moyo wa Daudi ni wa kunyenyekea. Moyo wa Daudi ni wa kuanguka. Moyo wa Daudi akamwambia Mungu nimekosea. Lakini Daudi aliposema nimefanya dhambi, Nathani nabii anamwambia na Bwana ameiondoa dhambi yako. Nini kinatokea hapo chini, mtu wa Mungu? Soma.
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili
umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru.
Hebu soma tena ule mstari wa juu uliousoma.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi.
Nathani akamwambia Daudi,
Nathani akamwambia, soma. Hii Samueli wa pili umesoma mpaka ngapi? 13. Eh? Umesoma mpaka ngapi? 13.
Ndiyo.
Soma Matendo 9 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza
Lakini Sauli akaendelea kutisha na kuwaza.
kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Angalia, Sauli yani ameua. Sauli ameua sana. Maandiko pia yanasema akaendelea kutisha na kuwaza kuendelea kuua wanafunzi wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unaona dhambi ya Sauli. Ndio maana nimesema wewe unaweza ukajihukumu kwa yale mambo ambayo yaliwahi kufanyika kwenye ukoo, yaliwahi kufanyika kwenye familia, uliwahi kuyafanya sasa. Ndio maana nikasema Mungu alipoupenda ulimwengu hakutazama madhaifu ambayo tuliyokuwa nayo. Biblia inasema akamtoa mwanawe wa pekee ili vile kila aaminie asipotee awe na uzima. Kwa hiyo Yesu kwenda msalabani ni ishara ya ile damu ya Yesu ilipomwagika, ni ishara ya ondoleo la dhambi na Yerusalemu.
Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri,
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla
ikawa anakaribia Dameski, ghafla kukamwangaza kote kote nuru,
kukamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia hivi, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sikiliza nikwambie, Sauli alikuwa hahitaji mahusiano na huyo Mungu mnayemwabudu nyie.
Akasema,
Yeye alikuwa hahitaji. Yeye alikuwa na barua za kuua. Kwa hiyo yeye Sauli kilichokuwa kimejaa kwenye ufahamu wake ni kuangamiza watumishi wa Mungu, ni kuua ile imani ambayo watu walikuwa wanaikimbilia. Sauli yeye alikuwa hana haja na Mungu kabisa.
Kabisa. Lakini Mungu alikuwa hakuyatazama yale madhaifu aliyokuwa nayo Sauli. Yaani pamoja na Sauli hakuhitaji mahusiano na Mungu kabisa, lakini Mungu alikuwa anahitaji mahusiano na Sauli. Sema amen. Hauna haja ya haijalishi una madhaifu gani, Mungu ana haja na wewe. Sema tena amen. Sema tena amen. Haijalishi una madhaifu kwa kiwango gani, Mungu akikuhitaji atakufuatilia. Endelea kunisomea hapo chini.
Kwa maana hiki ni chombo kiteule kwangu,
Kwa maana hichi ni chombo kiteule kwangu, alichukuaye jina langu mbele ya mataifa na wafalme Na wana wa Israeli.
alichukuaye jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi
Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayokumpasa kuteswa Kwa ajili ya jina langu.
yatakayo kumpasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake.
Sema tena amen. Anania aliyaona madhaifu ya Sauli, lakini Mungu anamwambia nenda, huyu jamaa namhitaji. Kwa hiyo tunaona Mungu hajawahi kutumia watu wazuri, watu wakamilifu ndio wamtumikie. Kila mtu Mungu aliyewahi kumtumia alikuwa na udhaifu wake. Sauli alikuwa muuaji, Sauli alitesa kanisa, lakini Anania anasemeshwa na Mungu, nenda kwa Sauli wa Tarso, anamwambia huyu Sauli ana historia ambayo ni mbaya, hawezi kusimama mbele za Mungu. Anaambiwa nenda bana, hichi ni chombo kiteule, mimi nimemteua, mimi nimemchagua, mimi nimemkusudia. Kwa hiyo madhaifu aliyonayo mimi siangalii. Kuna watu wana madhaifu kwenye hii dunia, wengine ni watumishi. Ndio maana kuna kipindi niliwahi kufundisha somo nikasema, usiyatazame madhaifu ya mtu, wewe mtafute Mungu. Sema tena amen. Kuna mtu leo anasema mimi sitaki fulani aniombee kwa sababu ya historia aliyowahi kuipata juu ya yule mtu ambaye anatakiwa kumwombea. Kwa hiyo kwa sababu ya historia aliwahi kuipata anasema mimi fulani sitaki aniombee kabisa. Kwa nini hutaki kuombea? Historia yake ni mbaya. Achana na historia ya mtu. Historia ya mtu haitaweza kukusaidia. Mungu akitaka kukuvusha mahali anamtumia mtu yoyote. Anaweza akamtumia mtu mwenye historia ambayo ni mbaya, lakini bila huyo mtu hauvuki. Sema tena amen. Mungu anatumia mtu yoyote. Kwa hiyo wewe usikae kwa kutazama madhaifu, na ukipata neema ya kuyajua madhaifu ya mtumishi wako muombee. Kuyajua madhaifu ya mtumishi wako ni neema. Sema tena ni neema. Yesu alitembea na wanafunzi 12, lakini katika kutembea na wale wanafunzi 12 hawakujua madhaifu ya Yesu, hawakuyajua. Lakini Yesu alipokuwa anamchukua Yakobo, anamchukua Petro, anaenda nao faragani, ndo alijifunua mbele ya Yakobo na Petro. Yakobo na Petro ndo alijua madhaifu ya Yesu, ndo alijua Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo hakujifunua kwa kila mtu. Yesu hakujifunua kwa wanafunzi kwamba mimi madhaifu yangu. Ndo maana aliwauliza kitu kimoja, akawaambia hivi, watu wanasema kwamba mimi ni nani? Wakashindwa kujibu. Wengine wakasema Yohana, wengine wakasema hivi, wengine wakasema hivi. Akaambia ni sawa, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Wanafunzi wote wakashindwa kujibu, lakini Petro akajibu. Kwa hiyo Yesu alijifunua kwa Petro. Petro ndio aliyejua undani wa Yesu, lakini wote waliokuwa wanatembea na Yesu, wanafunzi 12, Yesu hakujifunua kwao, alijifunua kwa Petro na Yohana. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza ukajifunua kwao, wakajua madhaifu yako, wakajua namna ya kukuombea, wakakubeba, wakawa na vifua. Hata nini kikitokea, hawawezi kuelezea madhaifu yako mahali popote pale, watabaki wakikuombea tu. Sema tena amen. Lakini katika nguvu hii ya mahusiano imebeba vitu vingi ndani yake. Nguvu ya mahusiano imebeba vitu vingi ndani yake, lakini cha kwanza ilichobeba ni upendo. Sema tena amen. Na upendo unafunika mambo mengi, na nguvu ya mahusiano kama imebeba upendo, ule upendo unafunika vitu vingi. Kwa hiyo yale madhaifu tulionayo sisi hayaonekani kwa sababu ya ule upendo wa Kristo, kwa sababu Ile nguvu ya mahusiano imebeba kitu kinaitwa upendo, kwa hiyo inaficha yale madhaifu tuliyonayo. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasemaje hapo? Wakorintho wa kwanza 13, maandiko yanasemaje?
Nijaposema kwa lugha za
Nijaposema kwa lugha za wanadamu ama za malaika, kama sina upendo.
na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba.
Nguvu ya mahusiano imebeba kitu kinaitwa upendo. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tunaona hapo nguvu ya mahusiano imebeba kitu kinaitwa upendo, na upendo ukafunika yale madhaifu, ukafunika yale makosa. Anasemaje tena hapo mtu wa Mungu?
Nijaposema kwa lugha za wanadamu
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo,
na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
imekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuamini,
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
kama sina upendo, si kitu Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, Tena nikijitoa mwili.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini. Hesabu 12:1-9. Tunaangalia nguvu ya mahusiano kati yako na Mungu, kati ya mtu na Mungu. Soma. Hebu soma tena. 12:1-9. Biblia inasemaje?
Kisha Miriamu na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, Maana
Kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Nauliza kanisa, Musa alikosea au hajakosea?
Alikosea.
Nauliza tena, Musa alikosea au hajakosea?
Alikosea.
Musa alikosea, eh?
Ndiyo.
Kisha Haruni na Miriam wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Endelea.
Maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Maana Mwanamke Mkushi.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa?
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena tu na Musa, akusema na sisi pia?
Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
Bwana akayasikia maneno.
Basi huyo mtu,
Bwana akayafuatilia maneno. Alafu anasema basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana, alikuwa mnyenyekevu sana, alikuwa ni mtu mwenye upendo sana, zaidi ya wanadamu wote walioko juu ya uso wa dunia.
huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote,
Ehe.
Bwana akanena ghafla na Musa
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu, akawaambia hivi, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania.
na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu
Basi wao watatu wakatoka Endelea.
nje. Bwana akashuka.
Bwana akashuka. 16 alafu nimalizie. Isaya 53:5 inasemaje? Biblia inasemaje hapo? 53:5. Hujafika hapo 5.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, Mtu wa huzuni nyingi,
Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Ni mtu wa huzuni nyingi. Soma kwa sauti.
Ajuaye masikitiko, na kama mtu ambaye watu.
Ajuaye masikitiko, na ni mtu ambaye, Soma vizuri Mama Paulo.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi,
Ehe. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu wamemficha nyuso zao.
ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu wamficha nyuso zao.
Alidharauliwa, ehe, wala hatukumhesabu kuwa ni kitu.
Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Endelea mstari wa 4.
Hakika ameyachukua masikitiko, amejitwika huzuni, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa
Ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu adhabu ya amani ilikuwa juu yake.
alichubuliwa kwa maovu, yaani adhabu ya amani yetu.
Alafu tumalize Samueli wa pili 6:14-16. 14 Mpaka 16. Hebu soma hapo.
Samueli wa pili 14 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Basi Yoabu
Samueli wa pili 6 mstari wa kwanza. Nataka usome hii kwa makini alafu tukimaliza tuombe.
Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30.
Basi Daudi ndiyo Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa neema yako na kwa siku ya leo umenipa cha kulisikia neno lako, cha kulisikia neno kwa habari ya nguvu ya
Ninakushukuru tena kwa neema yako, na kwa siku ya leo umenipa kibali cha kulisikia neno lako, cha kulisikia neno lako kwa habari ya nguvu, nguvu ya mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya Mungu na mwanadamu.
Mungu na Kati ya Mungu na Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa, Ipo nguvu ya mahusiano kati yetu na wewe, kati yetu na wewe, lakini dhambi ilisababisha mahusiano na Mungu yakataka kuharibika ama yakaharibika.
Nguvu ya kati yetu na wewe, kati yetu na wewe. Lakini dhambi ilisababisha mahusiano na Mungu yakataka kuharibika Ama yakaharibika.
Kwa hiyo Yesu Kristo, kifo cha Yesu, kwenda msalabani, damu ya Yesu kumwagika ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kurejesha tena yale mahusiano kupitia damu ya Yesu.
Kwa hiyo Yesu Kristo, kifo cha Yesu, kwenda msalabani, damu ya Yesu kumwagika ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kurejesha tena yale mahusiano Kupitia damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ni kweli kabisa, Tunatoka kwenye familia, familia wasiojua Mungu, familia zinazotambika, familia ambazo zinafanya matukio mbalimbali, familia ambazo wametoa kafara, wametambika, wameua watu, wametoa mimba, na mambo yote hayo yaliharibu yale mahusiano, yale mahusiano, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi.
Bwana Yesu, Ni kweli kabisa. Tunatoka kwenye familia, familia familia ambazo matukio familia ambazo wametoa kafara, wametambika, wameua watu, wametoa mimba, na mambo yote hayo yaliharibu yale mahusiano, yale mahusiano, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, Kwa sababu ya dhambi.
Hata mwanadamu wa kwanza ulimuweka kwenye ile bustani ya Edeni, ukasema uliupenda ulimwengu, na ulipopenda ulimwengu, lengo lako ama nia yako ni kurejesha.
Hata mwanadamu wa ulimuweka kwenye ile bustani Ukasema, uliupenda ulimwengu, na ulipopenda ulimwengu, lengo lako, ama nia yako
Bwana Yesu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe.
Bwana Yesu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe.
Mchana wa leo tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye familia za kwetu, kwenye koo za kwetu, kwenye madhabahu ambazo wametambika, wamemwaga damu, damu za ng'ombe, kafara za watu zimetolewa kwenye madhabahu, kwenye madhabahu.
Mchana wa leo, tunaiachilia tunaiachilia damu ya Yesu kwenye familia za kwenye koo za kwenye madhabahu ambazo wametambika, wamemwaga damu za ng'ombe, kafara za watu, zimetolewa kwenye madhabahu, kwenye madhabahu.
Wakati mwingine tukaingia agano na shetani mwenyewe, maisha yetu yakazidi kuharibika.
Wakati mwingine tukaingia agano na shetani mwenyewe, maisha yetu yakazidi kuharibika.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya matukio yaliyopita, kwa ajili ya dhambi zinazohukumu mioyo yetu na maisha yetu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya matukio yaliyopita, kwa ajili ya dhambi zinazohukumu mioyo yetu Na maisha yetu.
Na wewe umesema katika maombolezo, baba zetu walitenda dhambi, lakini sisi tumeyachukua maovu.
Na wewe umesema katika maombolezo, baba zetu walitenda dhambi, lakini sisi tumeyachukua maovu.
Bwana Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya ule uovu uliofanyika na babu zetu na bibi zetu.
Bwana Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya ule uovu uliofanyika na babu zetu na bibi zetu.
Na wewe ukasema kwenye Ezekieli, baba zetu wamekula zabibu mbichi, watoto wakatiwa ganzi la meno.
Na wewe ukasema kwenye Ezekieli, baba zetu wamekula zabibu mbichi, watoto wakatiwa ganzi la meno.
Bwana Yesu, aliyekula zabibu mbichi, ganzi la meno likawe juu yake.
Bwana Yesu, aliyekula zabibu mbichi, ganzi la meno likawe juu yake.
Ninaomba unirehemu na kunisamehe na kunitakasa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia
Ninaomba unirehemu na kunisamehe
Inayoondoa uovu, damu ya Yesu inayoondoa mashtaka. Naachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo, naachilia kwenye kizazi changu, naachilia kwenye kizazi changu, naachilia nguvu ya damu ya Yesu, naachilia mahali ambapo mashtaka yamesimama, uovu umesimama, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo ikarejeshe mahusiano mapya, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikarejeshe sasa, ikarejeshe sasa mahusiano mapya, mahusiano mapya, mahusiano kwenye mahusiano, mahusiano kati yangu na Mungu, mahusiano kati yangu na ndoa. Damu ya Yesu ikarejeshe, damu ya Yesu ikarejeshe.
Uliomwagika pale Golgotha kwa ajili ya mahusiano ianze